Lakini sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo yupo Francis Mtalaki anaangazia suala zima la CBC ama mtaala wa elimu ambao unahusisha wale wanafunzi kujitegemea wenyewe na wala sio tu kuangazia swala zima la kutarajia ajira na mambo kama hayo katika taifa hili katika siku za usoni. Mtalaki, kunaelekeaje?
Na Hassan Mugambi, ni kwamba hii leo ni siku ya tano, siku ya mwisho ya kongamano hili la walimu wakuu la 45 katika taifa hili, na ni kongamano ambalo kwa mwaka huu ni afueni kwa walimu na sekta ya elimu, manake baada ya kipindi cha miaka miwili kongamano hili halijaweza kufanyika kutokana na janga la COVID-19, lakini mwaka 2022 picha unazoziona basi zimeweza kuashiria kwamba kongamano hili litaweza kukamilika hii leo, manake baadhi ya wale ambao wamekuwa hapa tayari wameanza kufunganya virago, lakini mle ndani kuna baadhi ya mazungumzo ambayo yanaendelea, na mojawapo ya mazungumzo ni kuhakikisha kwamba ni mapendekezo yapi labda katika ngazi hii ya walimu wakuu kote nchini wataweza kukubaliana. Lakini kwa sasa nijiunge na mwenyekiti wa muungano huu Bwana Kahi Indimuli, tueleze labda kufikia sasa waziri alikuwa hapa, rais alikuwa hapa, na wakaweza kuhakikishia kwamba wataweza kutoa fedha za kuhakikisha kwamba yale madarasa, awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa itakwenda kuanza. Labda itakuwa na afueni gani kwa mwalimu mkuu, kwa shule kuweza kuhakikisha kwamba huu mtaala wa CBC umeweza kukamilika?
Asante sana. Kwanza kabisa ni kushukuru walimu wakuu wote ambao walipata nafasi kuja kwenye kongamano hii, na wale wageni wote ambao tulialika na wamekuja, wametuzungumzia. Sisi wenyewe pia tumetoa maoni yetu kwa wizara, kwa TSC, wengine tumepata majibu, wengine bado yatashughulikiwa. Kwanza kabisa kwa vile umeuliza kuhusu madarasa, awamu ya kwanza ya madarasa karibu zaidi ya 5,000 tayari inakamilika. Awamu ya pili itaanza hivi karibuni na hiyo itatusaidia kwa vile tumekuwa tukiongea kuhusu congestion, madarasa ni machache, lazima sasa tuseme asante kwa yale madarasa 10,000 ambao yatakuwa yanatengenezwa across the country. Hiyo itasaidia. Na pili, vile nilivyosema, jukumu hilo peke yake haliwezi kuachiwa serikali. Lazima washikadau wengine wakuje ndani, na mimi ningependa kuhimiza washikadau wengine ambao wanafanya kazi humu nchini, wazazi, tukae pamoja tuweze kuzungumza na tuone tutaongezea madarasa hayo kwa njia gani.
Kuna swala ambalo pia linahusiana na huu mtaala, ambapo ni walimu ambao wapo katika shule hizi za upili ambao wanapaswa kupata mafunzo. Serikali imetoa pendekezo kwamba walimu 6 ama walimu 10 kutoka shule fulani. Je, unaona ni sawa ama pendekezo lako ni lipi hususan?
Asante. Kwanza kabisa tushukuru kuwa hiyo training ya kuretool walimu inaanza. Wameanza na walimu 6. Pendekezo letu kwa TSC ilikuwa pengine tungetumia ile percentage, tuseme kama ni 70% per school per teacher, ingesaidia kwa sababu shule moja ile ina walimu wengi wangekuwa na wengi zaidi ya 6, wale wana wachache pia ingekuwa so kila shule ingekuwa imebakisha kidogo kidogo, lakini wamekubali kuanza. Tuwape nafasi vile walisema, tuwape nafasi waanzishe, alafu tukiingia katika ile awamu ya pili pia watakuwa wanaongezea na itaendelea hivyo. Lakini pendekezo yetu kwanza ilikuwa tungechukua wengi kulingana na wingi wa walimu kwa kila shule.
Alafu pia kuna swala ambalo pia limeweza kuchipuza hapa hususan katika masuala ya kuhakikisha kwamba wazazi hawajakuwa na mzigo sana na walimu hawezi kupewa nafasi ya kwamba unakwenda unamwamrisha mzazi kwenda kuchukua kama ni uniform mahala fulani. Pendekezo, wito wako kwa walimu ni upi?
Kwanza kabisa hilo ni swala ambalo lazima tuendelee kujadiliana, kwa sababu sare za shule ni kitu muhimu, kuhakikisha kuwa sare hizo watoto hawakuji na sare ambazo ushonaji wake pengine rangi haziambatani. Ndio kwa maana tunataka sare ya shule. Lakini ningependa kuomba walimu wakuu, na vile umesikia tangu jana nimekuwa nikiwahimiza kuwa tukirudi shuleni tuweze kuangalia katika zile barua ambazo tumepeana ziende Kwa wanafunzi wakija kidato cha kwanza, tuziangalie tena. Kama kuna kitu ambacho tumefanya ambacho ni kinyume cha sheria, tuweze kurekebisha, na tukubali kuwa ule mwanafunzi ambaye atakuja na sare amenunua mahali pengine, sio pale ulimwelekeza, lakini mahali pengine, na sare hiyo bado inalingana na ile yetu, tuwakubali waingie shuleni waweze kusoma. Hatutaki tuwe kikwazo ili tuzuie wanafunzi. Hiyo nimewaeleza walimu wakuu wenzangu, na walimu wakuu ni watu wa kutii sheria. Nina uhakika tutaona mabadiliko mwaka huu.
Upande wa wale publishers wapo tayari labda kuweza kutoa vile vitabu?
Vitabu vya mtaala mpya wametuambia wanachapisha sasa. Kumbuka kuwa mtaala mpya unaingia junior secondary mwaka ujao. Sasa tunatarajia ikifika mwezi wa Disemba, Novemba Disemba, tukianza kujitayarisha kufanya mtihani, basi vile vitabu vitakuwa viko tayari kupelekwa for tayari vishakuwa approved na sasa ni kuchapisha tu, halafu vitakuja shuleni. KICD pia tayari kwa mtandao wao ukiangalia utaona zile zinaitwa curriculum design za grade 7, the draft copies tayari ziko pale. Walimu na washikadau wengine tuko na uwezo sasa wa kuweza kuangazia, tuweze kuzisoma, tuone pale sisi wenyewe tunaona kuna gaps, tuweze kupendekeza kwa KICD, na hayo tutafanya. Halafu ikifika mwaka ujao tusiwe na kelele, na hiyo ndio imekuwa jambo langu, tufanye vitu mapema ili tukifika ile rollout tusiwe na kelele, mtu aanze kufikiria kuwa hawa watu hawajipangi.
Asante Bwana Kandi, ulisonga hapa karibu. Wewe ni mmoja wa wachapishaji, mpo tayari?
Tupo tayari na vitabu vya Junior Secondary. Sisi kama kampuni ya Moran Publishers tumeidhinishwa kwa masomo 7 na viwili vimechaguliwa kwenda kwa shule zote za serikali Kenya nzima, na tutapopewa tu nafasi ya kuanza kuvichapisha tutakuwa tayari, sababu wanasema lazima vitabu hivi viwe tayari na viwe shuleni kabla ya mwaka ujao.
Ukilinganisha gharama yake na mtaala huu wa sasa,
Vitabu havina bei ghali. Mahali ambapo tuna msukosuko kidogo ni bei ya karatasi imeenda juu, na pia tuko na VAT ambayo tunalipia ya serikali. Ukiweka pamoja ndio inafanya vitabu vinaonekana ni kama viko bei ghali.
pendekezo lako kwa serikali ndio bei hizi ziweze kuwa chini?
Pendekezo ni serikali kutusaidia na kutoa mambo ya ushuru kwa karatasi, na pia itusaidie kutoa ushuru kwenye vitabu, ndiposa wazazi waweze kupata hivi vitabu kwa bei ambayo wanaweza nunua.
Baadhi ya wazazi wamekuwa wakilalamika, wanasema kwamba mnatafuta faida nono.
Hakuna faida nono. Sisi kampuni zetu hizi mara mingi tunachapisha na interest za wanafunzi. Kwa hivyo tunajaribu sana kuziweka hizi bei chini ili mtoto yoyote, mtoto wa Nairobi, mtoto wa Mandera aweze kupata nafasi ya kununua hivyo vitabu.
Asante sana. Naam, ni mmoja wa wadau katika sekta hii ya elimu akizungumza nasi na anasema kwamba wapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba mtaala huu wa CBC umeweza kutekelezwa kikamilifu, hususan katika masuala ya kuchapisha vitabu, na jinsi mwenyekiti wa muungano huu wa walimu kote nchini akisema kwamba tayari wamezungumza na serikali, zile mikakati zote zinawekwa, na awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa inatazamiwa kuanza wiki kesho, ambapo shule zitakuwa zikifunguliwa katika muhula huu, katika mwaka huu wa 2022, na kuweza kuhakikisha kwamba maswala ya mfumo huu mpya wa elimu umeweza kukamilika. Ni hayo kwa sasa, na kuregesha kwake Rashid na Hassan.
Naam, shukran sana.